Matukio Live TV habari.
Swala la kikokotoo bado lina vuma vuma, lakini tulikutana kwenye kikao tukazungumza tukiwa baraza kuu, tukasema, wakaja watu wakazungumza na sisi wakaenda. Lakini waombe ninyi wajumbe wa baraza kuu ambao tumeshirikiana nanyi tukakaa na kwenye kikao cha mwisho tukalizungumza hili jambo, msiwe sasa chachu tena, mkianza kuguswa huko na wengine mnakuwa kama vile hamkuwahi kuwepo wala hamjawahi kulisikia. Mtu anaruka mita 500 kule, silitambui jambo hili. Hao hao wa viongozi wa TUCTA, hebu tuliweke pembeni. Lakini pia tuna magrupu yetu kule kwenye TUCTA, kwenye mawhatsapp na nini. Hebu tuwe mabalozi wazuri yale tunayofanya.
Msingi sisi tulichofanya, tuliweza pia hata kustruggle kupandisha kutoka asilimia 25 kwenda asilimia 33. Kwa hiyo kwa kwetu sisi tunaona ni kitu ambacho kuna achievement ambayo imefanyika pale. Tu ambacho naona serikali ambacho haifanyi vizuri sana ni swala zima la elimu. Tulikubaliana kwamba ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba linatoa elimu ya kutosha, sawa, kwa wafanyakazi ili waelewe kikokotoo hiki kipya ni nini, kina faida gani kwa wafanyakazi, umeona mapungufu yaliyokuwepo kwenye kile cha zamani ambayo yameboreshwa sana katika kipindi hiki cha sasa hivi. Kwa hiyo sasa hilo swala tunaona kama vile ndo halifanyiki vizuri sana. Kwa hiyo sisi kama chama cha wafanyakazi au shirikisho la wafanyakazi Tanzania, pamoja na mambo mengine, jukumu letu kubwa ni kuendelea kuinsist kwamba elimu itolewe ya kutosha kwa wafanyakazi ili waelewe faida ambayo inaweza kupatikana kwenye kikokotoo hiki.
Nampongeza sana Mheshimiwa Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa njia moja au nyingine katika awamu hii ya serikali, awamu ya sita, tumeona jinsi ambavyo ameendelea kwa keki hii alionayo ndogo kuendelea kujali na kushughulikia masuala yote yanayohusu maslahi ya wafanyakazi.
Sasa ile nyongeza ya kima cha chini cha mshahara imewagusa watu wachache. Sasa sisi kama wafanyakazi tunatamani nyongeza ile iwe kwa watu wote, kwa wafanyakazi wote, isiwe tu kwa kada ya watu wa chini.